Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai ameteua kamati maalum itakayochunguza sekta nzima ya madini ya Tanzanite. Spika Ndugai amefikia uamuzi huo wakati wa mjadala wa bajeti ya Wizara ya Nishati na Madini bungeni mjini Dodoma.
Nimeamua kufanya hilo chini ya kanuni ya 5 kanuni ndogo ya kwanza ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Januari 2016 inayonipa mamlaka ya kuweka utaratibu wa jambo ambalo halijawekewa utaratibu vizuri linalohitaji kufanyiwa uamuzi muhimu wa kiserikali. Kamati hiyo itakayokuwa na wajumbe 9 itafanya kazi kama nilivyosema kwa muda wa siku 30, na baada ya kumaliza kazi yake wataikabidhi kwangu, na mimi kama nilivyosema nitaikabidhi kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, na kwa maana hiyo serikalini itakuwa imefika.
Akitaja hadidu za rejea za kamati hiyo, Spika Ndugai anasema
ni kuchambua mkataba kati ya Shirika la Madini la Taifa State Mining Corporation STAMICO na kampuni ya uchimbaji wa madini inayojulikana kama Tanzania One Mining Limited TML kwa lengo la kubainisha manufaa na hasara ambazo nchi inapata kutokana na mkataba huo. Watatathmini mfumo wa uchimbaji, usimamizi na udhibiti wa biashara ya madini ya Tanzanite ili yaweze kuchangia ipasavyo katika uchumi wa taifa, tukijua kabisa kwamba Tanzanite ina thamani kubwa mara kadhaa kuliko dhahabu. Kuchambua taarifa ya tume mbalimbali na kamati mbalimbali ambazo zimewahi kuundwa na serikali huko nyuma kwa ajili ya kushughulikia maboresho ya biashara ya madini ya Tanzanite na mapendekezo yake, kuona namna ambavyo utekelezaji umekuwa.
Wajumbe wa kamati hiyo itakayoanza Julai mosi mwaka huu ni pamoja na mwenyekiti wake Doto Mashaka Biteko, Mohamed Mchengerwa, Ezekiel Maige, Balozi Adadi Rajabu, Mary Mwanjelwa, Subira Mgalu, Juma Omari, Latifa Chande pamoja na James Ole Millya. Peter Edson, MCL Matukio, Dodoma.